Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu tuweze kupashana mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Wapenzi watazamaji, kuna kitu ambacho nimekifikiria tangia siku ya Jumapili mpaka hii leo siku ya Jumatano tarehe 20 na ngapi? Tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Kuna viongozi wengine huwa wanashindwa sana kusoma na kujifunza kitu kutoka kwa wenzao ambao wameweza kupatwa na shida. Niliwaambia kwamba mimi hakuna kiongozi ambaye nina support. I supported Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Odinga, na wakaingia ndani ya serikali ambayo inatutesa. So mimi sina mtu ambaye anasupport sasa hivi. Mnamo kampeni za mwaka 2022, Rigathi Gachagua aliweza kutumika sana na William Ruto kumtusi na kumdhalilisha Uhuru Kenyatta. Japo Gachagua aliweza kuja akaomba msamaha, akasema kwamba hakukuwa anajua kwamba alikuwa anatumika. And I can tell you for free, William Ruto ni kiongozi ambaye huwa anatumia mtu alafu umuhimu wa ule mtu ukiisha anamwacha. Can I give you a good example? William Ruto aliweza kumtumia Rigathi Gachagua. Umuhimu wa Rigathi Gachagua ulipoweza kuisha na Gachagua alipoweza kugundua kwamba amemfanyia Uhuru Kenyatta makosa, akaanza kumuomba Uhuru Kenyatta msamaha, akaanza kumuomba Uhuru Kenyatta waweze kukutana wazungumze. William Ruto aliweza kumalizana na Rigathi Gachagua. Akaona kwamba sasa wewe nilikutumia kipindi cha kampeni, umuhimu wako umeisha, akamweka kando. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Nimeweza kuona kanda fulani Kithure Kindiki akimsomea Rigathi Gachagua kama mtoto. Kindiki anasema kwamba kiongozi yeyote mwenye anaeneza ukabila, kiongozi yeyote mwenye anaambia eneo lake kwamba tuweze kuunda chama, huyo kiongozi hana umuhimu wowote katika taifa letu la Kenya. Na sote tunajua kwamba ni nani yule ambaye serikali ya Kenya Kwanza inaita kwamba yeye ni mkabila. Serikali ya Kenya Kwanza inamuita Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila. Na Kithure Kindiki hajaweza kusoma yale makosa ambayo Rigathi Gachagua aliweza kufanya kwa kuweza kumpiga vita Uhuru Kenyatta. Na Kindiki na yeye sasa ameweza kutumika kuanza kumpiga vita Rigathi Gachagua. Na kuomba uweze kusikiliza ikanda.
Mtu yeyote ambaye ni kiongozi ako na uhuru wa kuleta maoni vile Kenya hii ingekuwa bora zaidi, lakini ailete kwa uzalendo na upendo na akiwa mtu ambaye anapenda nchi yake. Tusikosoane na njia ya kuharibiana heshima na njia ya kuleta uchochezi. Any leader who is inciting any section of the society is not worth that title of leadership. Wale viongozi ambao hawana cha kuambia wananchi, wanachochea wananchi, wanaleta Wanaleta uchochezi badala ya kusema kuna shida mahali na mimi naona ili tutatue hiyo shida tufanye hivi. Ukisema hivi utakuwa na heshima na watu watajua kweli wewe uko na nia njema kwa taifa letu. So I'm requesting with a lot of humility, viongozi wetu wote, viongozi wa vijana, viongozi wa kina mama, wazee, viongozi wa dini, tukosoane kwa upendo na uzalendo. Na mimi najua ya kwamba all influencers can converge their input to make Kenya a better country.
Unajua wapenzi watazamaji, hapo mtu ambaye Kithure Kindiki alikuwa anazungumzia ni Rigathi Gachagua. Hauhitaji any science ndiposa uweze kuelewa kwamba mtu ambaye Kindiki alikuwa anazungumzia ni Rigathi Gachagua. Si Gachagua ndiye anaambia Mlima Kenya waweze kuunda chama chao, waliweza kufanya makosa kuingia ndani ya serikali bila ya chama. Gachagua si ndiye amekuwa akiwaambia kwamba Rais Ruto kama hataki kufanya kazi hawana urafiki wowote na yeye. Rais Ruto aliweza kuambia kwamba atawaundia barabara, hajaweza kuunda. Aliweza kuambia kwamba hataweza kubomoa biashara za wananchi wa Kenya, anazidi kubomoa. So Mlima Kenya umekwisha malizana na Rais Ruto. Lakini Kithure Kindiki hajaweza kusoma yale ambayo yaliweza kumpata Rigathi Gachagua na aache kumpiga vita mwenzake, kwa sababu what I'm very sure, Kindiki atatumika. Siku ambaye atajaribu kufunguka akili hivi, hiyo ndiyo siku watakosana na William Ruto, na hiyo ndiyo siku ataondolewa mamlakani, because Kindiki aliweza kuingia ndani ya serikali bila ya mkataba wowote. At least Gachagua aliweza kupigiwa kura. What about mtu ambaye ameweza kuchaguliwa, amechukuliwa tu, amenyakuliwa na kuwekwa pale? Ishara kwamba huyu mtu aliweza kutolewa hapa akaletwa hapa, aweza kumtumikia yule mwenye aliweza kumchagua ambaye ni William Ruto. Hata kuwa na muda wa kuwafanyia wananchi kazi. Siku ambayo Kithure Kindiki ataamua kusema kwamba hata mimi pahala ambapo ninatoka Mlima Kenya ninahitaji maendeleo mawili matatu, wananchi wameweza kuniambia hivi. Siku ambayo Kithure Kindiki ataanza kupingana na William Ruto, that is the day William Ruto will dump him officially. William Ruto ni kana kwamba ni mvulana mwenye anatumia msichana na anamwacha. He uses someone and dumps him or her. So uliweza kuona William Ruto aliweza kutumia Ababu Namwamba akapata kura, alimwacha. William Ruto aliweza kutumia Ezekiel Machogu, ila aliyekuwa waziri wa elimu, tangia alipoweza kumfuta kazi. Umesikia Ezekiel Machogu akijulikana mahala ambapo aliko? Hayuko, hajulikani aliko. Ruto aliweza kumtumia Aisha Jumwa kwa siasa. Alipoweza kumuondoa mamlakani, umeweza kusikia penye Aisha Jumwa yuko kweli? Hajulikani. The same as to Moses Kuria. Aliweza kumpea kiti cha waziri, na alipoweza kuona umuhimu wake umeisha, akamuondoa kwenye kiti cha waziri, akamweka awe mshauri. Kutoka kwa waziri mpaka mshauri. And now mwenye anatumika ni Kithure Kindiki. Unajua, the day President Ruto ataweza kugundua kwamba Kithure Kindiki hawezi akaleta kura zozote ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hiyo ndio siku watamalizana kabisa naye Bwana Kindiki.
Kwa sababu William Ruto aliweza kumchagua Kithure Kindiki kuweza kuleta eneo la Mlima Kenya pamoja liwe nyuma yake. Lakini hilo eneo la Mlima Kenya linaonekana kwamba liko nyuma yake Rigathi Gachagua. Umuhimu wa Kindiki tayari utakuwa umeisha na atatumika tu. So Kindiki sasa hivi hapaswi kuweza kumsomea mwenzake Rigathi Gachagua. Gachagua sijawahi sikia akimsomea Kithure Kindiki, kwa sababu tayari Gachagua amekwisha soma lesson, makosa ambayo aliweza kuyafanya kwa kumsomea Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa mamlakani. Mamlaka yaliweza kuingia ndani ya kichwa ya Rigathi Gachagua akamsomea Uhuru Kenyatta. And that is the reason as to why haujaona Gachagua akisomea Kithure Kindiki, because hajui kesho kutapambazukaje. Lakini sasa Kithure Kindiki uongozi umeweza kumuingia ndani yake. Uongozi umeweza kumuingia kwa kichwa chake. Ameanza kusema kwamba any leader who intends to incite another community, yeye sio kiongozi wa muhimu katika taifa letu la Kenya. Ishara kwamba anawaambia wananchi waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua kwa sababu alikuwa anawaambia Mlima Kenya waweze kuunda chama, kwa sababu alikuwa anapigania Mlima Kenya iweze kupewa maendeleo, kwa sababu Gachagua alikuwa anataka biashara za mtu yeyote kutoka upande wake wa nyumbani Mlima Kenya zisipomolewe upande wa Nairobi. Sasa kiongozi mzuri usipoanza na nyumbani, unadhani utaenda kupendwa huko nje? Hata William Ruto mwenye anasema eti kwamba Gachagua ni mkabila, alianza kutetea Mau Forest ndiposa akapendwa. Hatukuweza kuona Kibaki akimwambia kwamba William Ruto ni mkabila, but Gachagua akaenda kutetea eneo la Mlima Kenya akaitwa mkabila. Sasa hivi anasema kwamba eneo la Mlima Kenya liweza kuungana pamoja. Kindiki anasema kwamba Gachagua ni mkabila. Acha nikwambie, siku ambayo kitamramba Kindiki ndiyo atajua kwamba umuhimu wa kuambia eneo lake liweze kuungana. Ndio siku ambayo atajua ubaya wa kuweza kuwasomea viongozi wengine kipindi ambapo wapo yeye ako mamlakani. Because unakumbuka jinsi ambavyo Gachagua aliweza kumsomea Uhuru Kenyatta, lakini baada ya Gachagua kuweza kugundua makosa aliweza kuyakiri, alisema kwamba alikosea. Je, hata Kindiki na yeye anataka kuja kusema siku moja kwamba amegundua makosa yake ama vipi? Samanasi narejea na mengi tena zaidi, but let me tell you the fact. William Ruto atamtumia Kindiki, na siku ambayo atagundua kwamba Kindiki hana umuhimu wowote, ama siku ambayo Kindiki atafungua macho, hiyo ndio siku watakosana. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.